على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اتقوا الله تعالى من سماء له وخذوا للخبر وانتهوا عما نهى وزجر، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار مضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاك. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu Waislamu, ni wakati huu ambako kila unapokwenda na kila unaposikia inazungumziwa ibada ya hija, lakini mara nyingi makhatibu wanapokuja kuzungumza huwa hawazungumzi moja kwa moja ibra zinazopatikana katika safari ya hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kuna ibra kubwa katika safari hii ya hija, kwa sababu ndani yake unakwenda wewe kutembelea maeneo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa. Imagine katika akili yako unaambiwa kwamba hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa na hapa ndipo alipoishi na akachukua education yake, na hii ndo pango Hira ambayo alikabidhiwa utume. Kisha hapa ndo mahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia yeye na masahaba zake katika madaris mbalimbali. Kisha hapa ndo pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa. Wewe utajisikia vipi katika moyo wako ukiona maeneo kama haya? Personally kabisa unaingia physically and mentally, unaingia katika sehemu kama hizi takatifu, unapata ibra gani? Kwa hiyo ukiacha kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini hii ibada ina mambo ambayo sisi ambao tuko huku nchi za Kiafrika na kwingineko duniani tunapata kuona kuna faida kubwa ya kwenda na kuangalia sehemu za historia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia safari au utalii, Na aya takriban zaidi ya moja au mbili katika Qur'ani zinaeleza umuhimu wa kusafiri na kwenda kuangalia sehemu mbalimbali za kitalii. Na wala haikuzungumzia Qur'ani labda kwenda kuangalia sehemu ambazo kuna ashkhasu muhtaramin au sehemu ambazo ni takatifu peke yake, bali Qur'ani imetutaka sisi tutembee na tuangalie hata zile sehemu ambazo wewe unaziona watu wake si watu wema, sehemu zenye historia za majabari, watu ambao kaumu Adi wa Thamud ambao walikuwa ni majabari kweli kweli, nao hao wote tembeleeni katika historia zao, mwende mkaone. Allah anasemaje katika Qur'an? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fandhuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Hadha bayanun linnasi wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Qad khalat min qablikum sunan. Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Kana kwamba Mungu anasisitiza, anasema kwa hakika zimepita nyumati na wamepita mila na desturi za watu. Maana nyinyi mnavyoona hii mila ya Kiislamu na utakavyoona ukafananisha mila hii ya Kiislamu ya Ibrahim na mila nyingine nyingine ambazo si za Waislamu, zitakushangaza wewe. Ukiingia China kule ukiona utamaduni wao utashangaa. Ukiingia katika nchi za Ulaya nao utamaduni wao utashangaa. Kuna baadhi ya mambo utayashangaa wewe, hata kuna hili pia. Hata ukitembea hii Tanzania tu au Kenya hapo kwenye mikoa mingine mingine ya watu ambao kidogo wana ustaarabu mwingine usiokuwa ustaarabu wa mjini, utashangaa mila zao na desturi zao. Sasa hizo mila na watu aina tofauti tofauti, Allah anasema kad khalat, zimeshapita nyingi sana. Kwani unadhani ni hizo tu? Kad khalat min qablikum, tena kabla yenu nyinyi kuja katika ulimwengu zimeshapita mila tofauti, zimeshapita nyumati tofauti, wameshapita watu aina tofauti tofauti. Fasiru, basi tembeeni, fil ardi fandhuru, katika ardhi ya Mwenyezi Mungu hii ambayo ni pana, tembeeni. Fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, tena mtizame kwa tafakur ya hali ya juu, ulikuwaje mwisho wa watu ambao wamemkadhibisha Mwenyezi Mungu. Hapa hatukuambiwa tukatembee kwenye historia za Kiislamu peke yake. Hatukuambiwa twende tukaone makaburi la Nabii Yusuf, Nabii Yaqub na manabii wengine wengine. Hatukuambiwa humo tu peke yake, bali mpaka sehemu ambazo kuna historia za watu waliopotoka pia twende tukaone. Ndio maana leo watu tulivyokuwa akili zetu zimeshakuwa blocked. Ukiaga unasema naenda Marekani kidogo kule, tunasema yule anapenda dunia, penda dunia kweli kweli yule. Yeye anaharibu pesa tu, anazunguka ulimwengu na nini, lakini Allah ndo alivyoagiza. Usishangae kuona mtu anatembea na kwenda na tena. Basi yule mtu ambaye anatembea bongo lake na akili yake huwa inatanuka zaidi ukilinganisha na mtu ambaye yuko nyumbani tu. Mara nyingine mtu unapigwa na mapigo takatifu kabisa, maisha magumu, lakini umekaa tu nyumbani, so bana, maisha magumu kweli kweli. Hebu toka, nenda katembee uone Mwenyezi Mungu labda anaweza akakufungulia. Anakujia mtu anakuambia mimi maisha yangu magumu, riski zimekuwa ni za tabu. Unaambia bwana, hebu badilisha upepo, toka, labda nenda Dar es Salaam tu pale kafungue biashara fulani, Mungu anaweza kukufungulia. Na kweli watu wanafanikiwa. Wewe kwani ulidhani umechomekewa misumari hapo ulipo? Umekaa tu sehemu moja, huna haja ya kutembea na kufungua akili yako. Basi Allah anataka watu watembee, waone mwisho wa watu waliokuwa wamekufuru. Na wewe ukenda utaona mila za watu tofauti, mpaka utashukuru, utasema alhamdulillah ala ni'mati lislam. Utasema hivyo. Ziko mila mbaya kabisa, ziko mila zinasababisha jenda, maanake zinabagua mpaka masuala ya jinsia. Kuna mila mwanamke hana sauti, mwanamke hana maana. Ukitembea utaona kuna mambo yanafanyika, watu wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Hawajapata neema ya Uislamu. Nendeni mkaangalie, siru fil ard, kisha mtafananisha baina ya mila yenu nyinyi ya Kiislamu na mila za wasiokuwa Waislamu. Zimepita nyumati nyingi, basi tembeeni. Hadha bayanun linnas wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin. Allah katika Qur'an anaeleza aya nyingine, anasema kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhimus samaa wal ardu wama kanu muntarin. Kam taraku min jannatin wa uyun. Tena hao tunaowazungumza hapa katika dunia walipita wangapi majabari? Karun alipita na akatawala ulimwengu mzima, kisha akakufuru kufuru kubwa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil-usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tahzan la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Qarun unajua alikuwa na hela kiasi gani? Alipita huyo Jabbar, waziri wa Firaun la'natullahi alayhi. Unajua alikuwa na nguvu na pesa kiasi gani? Allah anasimulia, anasema hata zile funguo za magodauni yake na manyumba yake ya kuhifadhia mali yake na hela zake na uchumi wake, ilikuwa funguo moja inabebwa na watu 40, kisha ile funguo inawalemea kama vile wamebeba gunia la mzigo gani wenye uzito mkubwa. Funguo za godown. Imagine hiyo mali iliyokuwa ndani ya godown hiyo ilikuwa ni ukubwa kiasi gani, na ile godown la hiyo hela ilikuwa ni kiasi gani kwa ukubwa. Allah alimpa, akampa na tena, akampa na tena, lakini alipokuja kukengeuka akamwasi Mwenyezi Mungu, Allah anasemaje? Fakhasafna bihi wa bidari ardh, tukamdidimisha yeye na mali zake. Ukienda kule Misri utaona historia tena. Basi kam taraku min jannatin wa uyun, wameacha mangapi katika mabustani na mamito. Hao wenye pesa ambao walikuwa ni madhalimu, Wameacha mangapi katika mabustani? Kam taraku min jannatin wa uyun, mito na mabustani walijitengenezea mpaka pepo zao katika ulimwengu, labda wakawa wanaishi wanahudumikiwa, wakawa wanaamrisha na kusikilizwa, lakini leo wako wapi? Kam taraku min jannatin wa uyun. Kwani unadhani ukiona historia zao na walipo sasa hivi utakuwa una kibri tena? Kama utasoma na utafanya ibra, huwezi ukasema kwamba mimi ndo mimi, natakiwa nyote mupige magoti munyenyekee kwangu mimi. Huwezi ukaitoa kauli kama hiyo Muislamu. Nenda kawaangalie wameacha mangapi. Wazuru'in wa makamin karim, wakaacha na nini? Mashamba. Mtu alikuwa na ekari milioni 3, mtu mmoja. Mashamba mangapi nayo wameyawacha? Unapokwenda sharku na sharku na shamali na janub, humalizi maeneo yake huyu mtu anapomiliki. Na majumba makubwa makubwa, wazuru'in wa maqamin karim, majumba yaliyostawishwa katika hali ya juu, majumba ambayo ulikuwa ukiliona unasema yes, huyu ana hela. Nini kinamshinda huyu mtu? Lakini wako wapi leo? Wameondoka. Kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, wale wameshaondoka na mali zao zile na maeneo yao ya ardhi na kila kitu chao tumewarithisha wengine kabisa, tumeshawarithisha wengine kabisa. Waliokuja kabla yao wakarithi, na baadaye na hao wataondoka, watakokuja watarithi, ila an takuma saa, watu wote watarudi kwa Mwenyezi Mungu wakiwa sifrul yadain, hawana kitu katika mikono yao. Kwani unashangaa wewe ulichokimiliki alikuwa anamiliki mwenzako. Leo unasema hili ni eneo langu mimi la ardhi na hii ni shamba yangu, ilikuwa ni ya mwenzako. Yuko wapi leo? Kam taraku min jannatin wa uyun, wameacha hawapo. Wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin, na kulikuwa kuna neema nyingi nyingi, kanu fiha fakihin, ambao walikuwa wanastarehe nazo, wanawake tofauti tofauti. Niliwahi kuona historia moja, mtu ameoa wanawake 72, kisha wote warembo warembo 72. Alipokuja mganga wake akamwambia, wewe unakufa muda si mrefu. Akawaua wanawake wake wote, kisha akawazika, alafu akasema mimi ndo nikifa itakuwa nishawaua kabisa, sitaki kurithiwa. Lakini nini aliyoyaacha wengine waliyarithi. Kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, Allah anasema tukawarithisha wengine. Lakini cha msiba na cha kustaajabisha ambacho mimi ninastaajabu, fama bakat alaihim samau wal ardu wama kanu mundharin, hata mbingu walipokufa haikuwalilia, kwa sababu wana hela, ndo mbingu ilie, waliokuweko mbinguni nao walie kwamba fulani leo anaondoka, fulani leo super power Mr. fulani fulani ambao ulimwengu unamjua kwa nguvu zake na hela zake, leo anakufa, ndo walie waliokuweko mbinguni. Wala waliokuweko ardhini wala haikuwagusa hata msiba. Wama kanu mundharin, na wala hakucheleweshwa hata sekond moja kwa sababu ya pesa zao. Ilipofika muda, malakul mauti alikuja, fakabadha ruhahum, akazitoa roho zao, akazinyakulia mbali, akazirudisha ila bariha. Unadhani walipewa angalau sekondi moja ya kuprepare na kutoa sadaka ya mali waliokuwa nayo? Hawakufanya hivyo. Firaun la'natullahi alayhi, ukienda kule Misri utakuta historia yake, tena utakuta historia na utaona hasa jinsi ma-engineers walivyojenga makasri yake na majumba yake na mulku wake na pyramid zake za ghali. Utaona. Tutembeeni, siru fil ardh, ndugu zangu, tutembeeni. Tengeneza mfuko wako wa fedha. Kama unafanya biashara, sema leo natoka na kwenda zangu Egypt kule, nikiondoka hapo naipiga zangu India, nikitoa huko naipiga zangu Amerika. Tembea.
Tembeeni muone, siru fil ardi, kana kwamba ni amri. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal. Laqad kana li saba'in fi maskanihim ayatan jannatani an yaminin wa shimal. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Saba, tembeeni mkaone. Allah anasema fi masakinihim au fi maskanihim aya, katika makazi yao kuna dalili za kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Kulikuwa kuna nini? Jannatani an yaminin wa shimal, kuna bustani mbili na mazao mashamba mawili ambayo walikuwa wakizalisha matunda kuliani kwao na kushotoni kwao, walikuwa wanayo mashamba hayo. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, kuleni katika riziki za Mwenyezi Mungu na mumshukuru. Mji mzuri na Mungu anasamehe. Lakini walipokuja kukengeuka wakamwasi Mwenyezi Mungu, anasema fa arsalna alaihim sayla al-arim siru fiha layali wa ayyaman aminin. Allah anasema mwisho Mungu akawabadilishia, akawapa ukame, akawapa matatizo, akawapa njaa, akawapatia kila ghadhabu zake Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kufuru zao walizozifanya. Mtaona na utaona hasa mwisho wa mwenye kukufuru utakuwa ni upi. Na ndio lengo la kusafiri. Fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, mwisho wao ulikuwa ni upi hasa. Na wewe utapata kujifunza na utapata kutanua akili yako, utajua kwamba ukae katika mstari ulionyoka. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie na Firaun laanatullahi alayhi, ambayo inaitoa historia yake hii ya kifo chake, kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa anasema kwamba wameyaacha walioyaacha. Firaun alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mola wenu, ibada muniabudie mimi. Mimi nimeangalia, kila ninapoangalia sioni isipokuwa mimi ndo najiona Mola, mimi ndo Mungu, niabudieni mimi. Lakini mpaka Firauni roho yake inapokuja kutolewa na Mwenyezi Mungu, Allah anasema hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Wajawazna bibani Israila al-bahra fa'atba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa 'adwan hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Firauni pamoja na ujabari wake wote huo wa kuwaua watoto, yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kana aliyan min almufsidin. Allah anasema katika Firauni alikuwa ni katika wenye kufanya ufisadi wa hali ya juu kabisa. Yeye ndo wa mwanzo katika wenye kufanya ufisadi katika ardhi, aliyan, nafasi za juu kabisa, min almufsidin. Lakini mwisho roho yake inatolewa, anasema mimi leo ninaamini kwamba Mungu hakuna isipokuwa Mungu yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli, ambaye ni Mola wa Musa na Harun. Naamini hivyo. Roho yake inatolewa na anazama katika bahari. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, na mimi leo ninakiri kwamba ni miongoni mwa Waislamu. Allah anamwambia al'an, sasa hivi ni sasa basi, alana ni sasa hivi, waqad asaita qabl, na wewe ulikuwa ndio mwenye kuasi kwa hali ya juu, wa kunta minal mufsidin, na ulikuwa miongoni mwa mafisadi wewe. Allah anasema al-yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Huna nafasi ya kutubia sasa hivi, lakini nakuhakikishia kwamba tutakuokoa mwili wako ili tuulete juu, kila mmoja aone baada ya wewe. Litakuna liman khalfaka aya, watakaokuja waone dalili za kwamba kwa Mwenyezi Mungu na majabari kama wewe walikuwaje.
Wa inna kathiran minan nasi an ayatina la ghafilun, lakini wengi katika watu bado hawajatanabaha na aya zetu, wameghafilika nazo, lakini tutakuokoa leo. Firauni mpaka leo yupo kule jasadan bila ruh, amedhalilika. Ukiona utamuona asani huyu ambaye ndo alikuwa akidhalilika, alijiita Mungu. Leo watu wanakuja wanamuona, na serikali ya Misri kule inaingiza pesa nyingi kupitia Firaun, laanatullahi alayhi. Yupo kama aya ya Mwenyezi Mungu inaposema. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kusafiri na kupata ibra katika safari zetu hizo. Allah atufanyie tahfif katika maisha yetu ya dunia, atupe riziki za wasaa, atupe kizazi chema insha Allah, atujalie upendo baina yetu na viongozi wetu, awape upendo kwetu sisi na sisi atupe upendo kwa wao insha Allah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irda man liman jada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiqi wal bashar. Ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabari wantahu amma naha wa zajar. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala muqbilan wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا.
اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضامه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زائد الأواب الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.